Sikufanana, udugu wa kweli mema kusaidiana. Bwana wazara mwenzangu mnoga veve. Karibuni sana, hii ni 413 ZamaradiTV, mambo ni mengi kweli kweli. Tunakutana tena hapa kila siku kwa ajili ya porojo za daku. Mimi ni dada yako Zainab Wanyasenga. Bwana, leo katika porojo za daku tunaye mzee Jangala na mzee Mau, wana tukio lao ambalo tukio lililomfanya mzee Jangala kuingilia kati alafu akakutana nacho. Waswahili sasa hivi wanasema kikamramba. Tena kwanza tukaone, alafu tukirudia hapa tutaongea vizuri.
Sio mimi napenda kulalamika sana. Wewe unaofanya sio mazuri. Mimi babako, kama babako lazima wewe ujue kama mimi mzazi wako. Wewe mambo ya futari, futari gani ambayo kila siku una swali moja tu, nafuturu swali moja. Nafuturu futari moja hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo futari moja tu maana yake nini? Na wewe ndio unafuturu kwako hivyo. Au mchele ule wadako ambao umeleta mchele gani? Ule mchele wa vitumbua. Mchele wa vitumbua unaleta mimi nini bwana? Ndio lazima nijue kweli. Mchele wa vitumbua pale unaweza hata ukawatupia kuku. Wewe unafanya hivyo, wewe kwa wake zako unapeleka hivyo. Mimi nilipata habari pale umepeleka kenta pale nani futari zote umepeleka. Sijui michele, sijui vitu gani umepeleka. Huku umeleta sijui miogo. Sasa miogo wewe fikiria kwanza leo mwezi ngapi? Tangu Ramadhani ianze mpaka leo miogo hiyo hiyo mingine ishaanza kuharibika. Mimi tu hiyo futari hiyo hiyo kila siku kesho futari miogo, sijui futari miogo maana yake nini? Haya, unakuja kana mchele wa vitumbua ndo unatupa mimi na mamako. Mamako sasa hivi akifuturi miogo basi kaacha vile vile. Sio mambo kijinga bwana, banchoti boss lije harami famfukutu hunda shata puta mzungu anakutafuta. Tena ukome nakwambia. He? Jangala vipi?
Bwana
Vipi tena?
mtihani
Hey.
maisha kaka, nachia maisha ndugu yangu,
Eh bwana. Eh? Nikusaidie kwa huko sasa mgusi ndo nani?
hata tu
Bwana, kwa sababu nakumbuka jana mpaka tunaachana time ile wewe mzima.
kaka we ndugu yangu.
Eh? Sasa wewe ungenipigia simu mimi ningekuja kukufuata huko huko rafiki yangu. Wewe hadi kama hii hapa hii, alafu unakuja kutembea huko rafiki yangu. Wewe ni kama tatizo.
Sasa nasema ndugu zangu naweza nikaweka kwenye wakati mgumu kwa sababu hakuna mwenye taarifa yoyote, naona eh?
Ndio nasema ungepiga.
Nikasema ngoja niseseme ndugu zangu nisiwape matatizo makubwa, ngoja niseseme ndio hii.
Sasa wewe.
Nikasema nikuwapigiwa chumu hawa wanaweza nikawasitua sana. Sasa chumu, unajua chumu kama mwanzo ile ilikuwa gari ile gamu ile, mtu ukipata maneno yenyewe mawili tu naumwa sana na chumu hivyo hivyo. Matokeo yake mtu akipata taarifa anaichukua kwa nguvu anayojua yeye, kwa maana anayojua yeye, kwa hiyo inaleta mtafaruku. Kwa hiyo nikasema hapana, kwanza inakuwa kama zoezi
Lakini sasa unajisikiaje?
ndugu yangu.
Kabla sijakuuliza tatizo nini? Haya, kaa kwanza hapa. Jangala.
Ndio kwa
Haya, nipe kisa na mkasa mpaka maswaiba hayo amekukuta kulikoni?
ndugu yangu, kusema ukweli sijui pa kuanzia wala pa kumalashia.
Anzia hapo hapo.
Ndio pale watu wanasema kuna siri sana katika ajali Mwenyezi Mungu ameweka.
Ni kweli?
Unanielewa? Na wengine ndio ile wanasema nini, wanasemaje nini, nini
Sasa Jangala.
siku ya nini, siku ya kufa nani, siku nyani miti yote utelecha. Wengine wanasema basi mambo sungu nshimo wanasema ajali hiyo nilikuwa nataka hiyo hasa ajali haina kinga.
Ajali haina kinga. Hiyo.
Tulivyo sana pale bwana, sikwambia bwana, linakuswa hili,
Ndio. Ndio.
ngoja nikahangaikie masuala ya mahitaji ya laku ya usiku hiyo, unanielewa?
Nakusikiliza.
Basi bwana, nimetoka pale naenda sasa Kama naomba rua shangu njiani, kama nafanyaje, naenda. Sasa naangalia mbele na nai, nakuta watu kule wamalundikana kule. Wamashunguka wengine, yeye unajua mjini hapa. Kasema hii nini tena? Na mimi nikaenda pale.
Ukashuhudie.
Nikashuhudie nini kinachoendelea. Shogo lile la nini? Wanasangilia nini pale? Wamachunguka yani. Unaelewa? Yaani watu wamachunguka.
Nakuelewa.
Basi na mimi nikaharakisha nikafika pale. Kufika pale nasungulia na nai. Nasungulia na nai. Unajua vichwa vya watu vinayumba yumba na watu hawatulii. Naangalia najiuliza mwenyewe, sio yule. Au macho yangu, sio yule kweli, sio yule.
Nani?
Kuangalia vizuri nikasema kweli ndio yeye.
Ndio yeye. Nani?
Yule ndugu yako ana hatari yule. Ndugu yako ana Mbembe.
Mbembe.
Ana hatari kijana yule.
Sasa sio yule yule, sio yule, sio yule anafanyaje sasa?
Si hiyo nasema sio yule maana yake kakwilwa na nai, yani mikofi na mibisho mtu anachiliwa. Unasikia?
Anapigwa. Na nani?
Kijana mmoja hivi.
Tatizo.
Basi mimi kusema ule ukweli ndugu yangu, mimi Mbembe tunatoka mbali, hata wewe mwenyewe unajua.
Ndio. Swaiba.
Shwajiba ndugu.
Ndugu.
Ndivyo tunavyoishi mimi na wewe na Mbembe.
Ndio.
Sawa? Kaona hata haiwezekani.
Lazima nikamtetee.
Sina usujaa huu, ndugu yangu anakongotwa na ile, alafu mimi nianganishe kuangalia tu hapa nini. Basi sijui kikanijia kitu gani ndugu yangu, na mimi nikatutumuka pale, nikawashukuma vijana pale. Nikawashukuma pale, nikaingia ndani. Kuingia ndani na mimi nikansika kijana yule, kaambia we mwache huyu. Namna gani nakuwa namna hiyo? Achana na kaka. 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 Nikashikia kitu tu hapa, ngwani, nikakasi nipwata.
Wanaita mtama huo.
Ndio huo eh? Basi nikapigwa kwa. Nikaikuta ni makasi ni ndugu yangu.
Chali.
Sali. Unaona? Vijana wale wananiseka. Mtume wa Mungu wanaseka kabisa, wanasangilia huyu huku, huyu bwana anakula makofi, mimi huku nimesapigwa ntama, Vijana wale waliotengeneza ruala lio wanaseka tu.
Kwani ndio mtama. Pale tulipoachana pale ulikuwa umevaa msuli. Na kule ulikuwa na msuli wako hivyo hivyo.
Tena sikufika nyumbani kubalili.
Basi ndio maana akawa anacheka. Kama ulivaa msuli ndio maana kishako kilikuwa kikubwa. Aida, wala sio ya kucheka. Aya.
Alafu kulikuwa na wasichana pale, wavulana.
Aya, ndio maana nakwambia, ndio maana alikuwa anacheka kama ulivaa msuli.
Basi kaka ile
Maana haiwezekani mzee kama wewe upigwe mtama alafu uko chali watu wasikuone huruma wacheke. Kuna kitu tu waliona wale.
basi nikasema kwa nini haya mahitaji ya lako sikupita njia nyingine, kwa nini Mungu ameniongosha nipite huku? Nashia.
Sasa hicho kinachofanya yule Mbembe akamatwe, akwidwe na kupigwa.
Sasa bwana we, mimi nimayapata yote.
Hujauliza tatizo nini? Ananiambie.
Yote nimayapata. Manake yule bwana, kusema ule ukweli, mimi ndio niliojitahidi kadiri ya uwezo wangu kumuokoa yule. Pamoja ni mapigwa ntama, lakini kama ana akili anatakiwa anishukuru mimi. Manake wewe kuwashukuma vijana waliochunguka pale, wanu wenye jambo lao wanaliangalia, wanasekelea, wanapiga makelele. Mimi ni majitahidi kweli kweli, kwa ni masukuma yani nenda washukua mpaka nikaingia pale. Sio kazi ndogo.
Si kazi kubwa. Sasa wewe mtama tu mmoja hivyo.
Unaona bwana?
Yeye ulomweka kati na kumpiga.
Mimi
Ana hali gani yule?
nakuelesha. Kijana kapigwa nani, ndugu yako kapigwa vibaya jana.
Sasa kwa nini sio unaambia tatizo nini sasa?
Nasikia.
Kwa nini wampige?
Tatizo kumbe yule bwana nimekuja kuyapata baadaye. Ndugu yako huyu mjini hapa nyinyi pana mambo. Hivi wewe unajua kama ndugu yako naye anafanya kazi ya ulalali?
Sijui.
Eh?
Sijui. Huo dalali ndio alompelekea kukupigwa? Ah.
Bwana jamani, hichi saa zetu hichi tusipo.
Kwa hiyo wamezulumiana.
Yule bwana dalali ajifanya dalali. Nilipopata habari ndugu yangu, wewe mbembe wewe kache ulalali mwache. Unaona? Basi yule bwana, kumbe kulikuwa na kijana mmoja anatafuta chumba. Unaona? Bwana akamwambia, hiyo haina shaka, chumba kipo tena unachotaka mwenyewe, chenye matairi, tairi si chenye matairi, chenye nini?
Tiles. Sio tairi, matiles.
Sio nini nini vimerumeru vikama nini Basi
Ndio hiyo marumaru, sijui tiles, sio matairi.
ukitaka hiyo ni nini nani tairi ipo sijui nini ipo. Yule bwana akasema, kijana anatusimulia. Bwana Mbembe akasema, hiyo ipo tena, chumba hicho kipo, na huyu bwana bahati nzuri au mbaya watu wengi sana wanafuatilia hicho chumba. Kwa hiyo wewe bwana, kama kweli huyo bwana anachukua kodi ya mechi 6.
Akapewa.
Bwana Mbembe akapewa kodi ya mechi 6. Naona hatari ilikuwepo eh. Kesho tuonane, Mbembe anamwambia huyo bwana. Basi yule bwana kwa maelezo huu mwezi wa 1.5 anafuatilia tu. Kesho kesho kutwa kuna mtu sijui atatoka ataingia, sijui kuna nini hata nini, usiwe na wasiwasi. Sasa kijana yule mavumilia, uvumilivu si una mwisho wake. Sasa jana kakama kijana uvumilivu umemwisha, basi akamkamata ile bwana we.
Kamkamata. Sasa wanasema
Sasa
ajali ikukute sio ikimbilie. Kwa sababu Mbembe ndio matatizo katafuta mwenyewe.
ndio
Eh? Unajua mimi kama isingekuwa mwezi wa Ramadhani huu, ningesema labda umefumaniwa. Ndio maana mguu ikawa hivyo.
hapana hapana. Haya, Mbembe mwenyewe anashikia.
Anasemaje?
Namuuliza, we Mbembe, wewe kwa mwili wako na mwisho wenyewe wa toba huu, badala ya kutubu badala ya kujisafisha wewe unajisafua. Wenzako wanaenda mwezi huu unaenda kuoga uwe msafi, wewe unaenda kwenye bwawa la tope unagaragara unajisafua kweli. Akanambiaje? Bwana, sasa nitafanyaje bwana? Unajua huu mwezi wa Ramadhani mahitaji mengi, matumishi mengi, unaona mimi nilikuwa ninahitaji nimachukua ile hela inanisaidia mimi katika futari na laku, na pia inanisaidia mimi angalau niende nikatoe sharaka. Unajua mwezi wa kutoa sharaka, kaambia we
Atoe sadaka hela ya wizi.
kaona huyu mtu akili yake haina akili.
Ni kweli. Mimi kwa jinsi yaliyompata hayo hata kwenda kumwangalia mimi siendi.
Nenda akamwangalie ndugu yetu yule.
Mpaka apone. Wewe ambaye una tatizo tu umekuja hapa. Itakuwa yeye. Yeye mpaka apone aje afu tumseme.
Ndugu yetu. Alafu sasa yule kijana na sigara alienda polisi.
Alafu Aha.
Kwenda polisi akaeleza watu pale wamshauri, wewe usichukue sheria mikononi, hiyo hatari. Kijana akaenda polisi kweli akatoa taarifa, polisi wakaja pale, unasikia, kwa taarifa ndio kwa nayo. Polisi amekuja pale, wamemchukua yule bwana ndugu yako huyo Mbembe, wamemtumbukisha, wamempeleka kituo cha polisi, wakantia umande pale.
Mbembe.
Kwa hiyo amelala umande leo.
Sasa wewe basi ndo na makosa. Kwa sababu wewe ulikwenda kumtetea Mbembe. Na sasa hivi kapelekwa polisi. Baadaye unaambia wamemtia rumande. Kwa nini usiende mpaka huko kwenda kumchukulia zamana sasa?
Hali hii kaka.
Si ndugu yako, ndugu yetu yule.
Matokeo yake yale aliyonisababishia niende tena nikaongeshe polisi.
Polisi hakupigi. Wewe unaambia mimi kuja kumchukulia zamana huyu.
Wewe unachani rahisi kiasi hicho eh?
Wewe ulikuwa na nia ya kumtetea yule.
Nakuuliza wewe unachani rahisi kiasi hicho? Unakwenda tu unanichukulia chamana huyu, ukiulizwa maswali mtajibu nini? Pengine huyu mtu ana historia yake ya uhalifu, mimi najua. Kwa hiyo na mimi nionekane nasangia katika uhalifu wake. Hapana. Mimi ni mashema tu, ngoja niende kwa ndugu yangu nikampe taarifa tu aliyonikuta.
Sema taarifa bwana mimi nimeipata. Sema na wewe utakuwa umejifunza kuingilia ingilia vitu kimbele mbele. Unaona? Utaacha siku nyingine. Ufukunyuku kufukunyua vitu vingine havifukunyuliwi. Yule mtu ana matatizo, story yake huijui.
Anapigwa kundi la watu wote. Sasa wangekuvunja miguu yote ingefanyaje?
Kwa hiyo wewe bwana nikikukuta kwa mfano na kukunyuga nikuache tu.
Ah, niache tu. Kwa sababu kila mtu kuna story yake. Wewe watu hawezi kukupiga tu hivi hivi. Wewe nikute mimi napigwa tu hivi hivi, tatizo nini?
Haya bwana. Basi bwana mimi ngoja.
Ah?
Ngoja.
Ndio unaenda polisi kumtoa?
Polisi naenda nyumbani bwana, polisi kutu.
Ah, pumzika pumzika, nitakusindikiza.
Hapana.
Nitakuitia bodaboda. Usipumzika, nitakuitia bodaboda ikupeleke. Sawa. Mimi bwana nashukuru kwa taarifa.
Mimi naona kufanya na naye kama nafanya mazoezi hasa tu bwana.
Mazoezi.
Wakati wenyewe huu na mabola bola hayo.
Basi twende nikutoe. Nakutoa mpaka mbele tu pale. Huko kwingine utajivuta mwenyewe kwenye magari, upite pembeni pembeni sasa.
Haina shida, lakini uende.
Eh? Ah, mimi sendi.
Kweli kabisa.
Kama kwenda nenda wewe.
Jitahidi bwana uende.
Mbembe ana mambo mengine.
Usije ukasema mimi sikukupa taarifa.
Mbembe.
Ujitahidi kadiri ya uwezo wako uende ukamwone ndugu yako.
Jitahidi. Mbona hata matusi sasa?
Yakuwa.
Nijitahidi maana yake nini sasa? Sema nijitahidi.
Nasema hayo hayo, nenda kamuone ndugu yako amasikwa ama kunyua jana.
Ah.
We, unajua mwanamume mwenzako kukutia mikofi alafu ukimwangalia mtu mwenyewe kama mtoto wako kukunyuka.
Ndio hasira zilipokushika pale ukaingilia ugomvi.
Ishawahi kukukuta unajifanya unamjua mtu wakati humjui. Sio kila tatizo la kulivamia bwana. Ukimkuta mwenzako amepata tatizo, hebu kwanza kaa chini, soma mchezo. Kisije kukuta kama za mzee Mau, unatembea pembeni, mguu unachechemea kama vile umetoka kukimbizwa mwizi, kumbe umeingia shughuli sio yako. Kaenda kamvamia mtu, kumbe mtu ni mwizi tapeli kabisa kweli kweli, na anajulikana hadi polisi wanamjua kwamba huyu tapeli. Lakini pia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, hata kama unataka kutoa sadaka au unataka kutoa sadaka ili upate thawabu za mwezi mtukufu, lakini hakikisha unatoa sadaka ya kitu ambacho ni cha halali. Natumai umejifunza kutoka kwa mzee Mbembe hapo, alikuwa amemdhulumu mtu kwa sababu yeye ni dalali, mwisho wa siku amekuja kukamatwa. Sawa, ile pesa ya udalali aliyodhulumu ameenda kutoa sadaka, lakini sio nzuri kwa sababu ni ya wizi. Ehe, tutoe sadaka ambazo zipo za halali. Ilikuwa ni Porojo za Daku na mimi ni dada yako hapa Zainab Nyasenga. Tunakutana hapa hapa kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani karimu.